Kwa hiyo kupitia mkutano huu pia nitoe wito kwa vyama vyote vya wafanyakazi nchini kuhakikisha kwamba vinaendelea kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia katiba za vyama, lakini pia kwa kuzingatia taratibu na miongozo ambayo wamejiwekea. Ni muhimu sana vyama vya wafanyakazi vikaepusha migogoro mahali pa kazi. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwasihi waajiri kuvitambua na kuviheshimu vyama vya wafanyakazi. Baadhi ya waajiri wamekuwa ni kikwazo katika vyama vya wafanyakazi kufanya kazi zao. Naomba watambue vyama vya wafanyakazi vipo kwa mujibu wa sheria, na vyama vya wafanyakazi ndio daraja kati ya waajiri, wafanyakazi na serikali. Kwa hiyo wawape nafasi wafanye kazi zao, waruhusu mabaraza ya wafanyakazi yafanyike kwa mujibu wa taratibu, jambo la muhimu sana. Na kwa upande wa serikali tuko milango wazi wakati wote kuhakikisha kwamba changamoto zinazowakabili wafanyakazi tunazifanyia kazi kwa wakati, kwa sababu tunafahamu kwamba kunapokuwa na migogoro, kunapokuwa na manunguniko, hapawezi kuwa na tija mahali pa kazi. Kwa hiyo naibu katibu mkuu wa TUCTA umezungumza kwamba unafanya kazi na serikali. Niseme hii si hisani, ni wajibu wa serikali, kwa sababu hata misingi ya shirika la kazi duniani serikali inatakiwa kwenye masuala ya wafanyakazi tufanye katika misingi ya utatu: wafanyakazi, waajiri na serikali, tuwe pamoja. Kwa hiyo katika muktadha huo niwahakikishie kwamba serikali kupitia wizara ambayo naisimamia kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, wakati wowote mkinihitaji niko hapa kwa ajili yenu. Mimi ni mtumishi wenu, nitawatumikia kadri mnavyonihitaji. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo sasa naomba sasa nijivue kofia ya uwaziri na kwa muda tu wa nitakao kuwa nimesimama kwenye podium niwe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo vipi walimu? Hapo vipi walimu? Mshikamano. Na hotuba hii nimeletewa nikiwa hapo. Nadhani wengine mlikuwa mnaona mbona mheshimiwa yuko bize sana. Sasa nikaona pamoja na kwamba naisoma, lakini sio vizuri ukasoma kitu ambacho hujakipitia. Hata inawezekana bahati mbaya typo ukakuta kitu. Kwa hiyo naomba niisome kama ilivyo, kwa sababu ni hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, Comrade Dina Mathamani, kaimu rais wa Chama cha Walimu Tanzania, Comrade Maganga, kaimu katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, Comrade Christina Mdeme, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, ndugu Cornel Magembe, naibu katibu mkuu wa TUCTA, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania, Mheshimiwa Alice Kaijage, mbunge anayesimamia masuala ya vyama vya wafanyakazi, Profesa Wile Komba, mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Walimu Tanzania, ndugu Protas Magesa, kaimu mweka hazina wa taifa wa Chama cha Walimu Tanzania, katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, ndugu Donald Mejiti, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa wa mkoa wa Dodoma, pamoja na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ambao mpo hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa wafanyakazi kutoka ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, viongozi na maafisa wa serikali mliopo. Natambua uwakilishi kutoka Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha, lakini pia na Ofisi ya Rais TAMISEMI, viongozi wastaafu wa Chama cha Walimu Tanzania, viongozi wa dini ambao mmetuanzishia mkutano huu kwa baraka na naamini tutaumaliza kwa baraka zenu pia, Ndugu zangu waandishi wa habari, wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Walimu, ndugu walimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mshikamano. Naomba nisome hotuba kama ilivyo. Awali ya yote, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa. Nafurahi kushiriki katika mkutano huu wa Chama cha Walimu Tanzania kama mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameshindwa kuwa nanyi kutokana na majukumu ya kitaifa nje ya nchi. Mheshimiwa Rais anawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya na anawasihi sana kuendelea kuiunga mkono serikali na kufanya kazi yenu kwa moyo na weledi ili kuandaa nguvu kazi ya taifa yenye uwezo wa kuchangia kwa kiasi kikubwa zaidi katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu walimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawapongeza sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano mkuu huu ambao unalenga kujadili masuala muhimu yanayohusu Chama cha Walimu Tanzania katika kipindi cha miaka miwili na nusu. Mkutano huu ni fursa adhimu ya kutathmini utendaji wa majukumu ya chama kwa mujibu wa katiba yenu. Napenda pia kutumia nafasi hii kuwapongeza viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania kwa kuendelea kuwaunganisha walimu kote nchini na kushirikiana na serikali katika kuhakikisha haki na maslahi ya walimu yanaboreshwa. Sote hapa tunaelewa na kuthamini mchango wa walimu katika kukuza uchumi wa nchi yoyote duniani. Aidha, tunatambua pia umuhimu wa walimu katika kujenga msingi mzuri wa wanafunzi ambao ndio nguvu kazi ya leo na kesho. Kupitia ninyi, wanafunzi wanapata elimu na maarifa juu ya mambo mbalimbali na hatimaye kufikia ndoto zao na kufanikiwa katika maisha. Vile vile, walimu mnashiriki katika malezi na makuzi kwa vijana kwa kufundisha utu na maadili mema na namna bora ya kuishi katika jamii inayotuzunguka. Mara nyingi walimu pia mnakuwa washauri na marafiki wa kuwasaidia vijana wetu kukabiliana na matatizo binafsi yanayoathiri maisha yao ya kila siku. Ndugu walimu, sekta ya elimu ndiyo kipaumbele cha juu kabisa cha serikali ya awamu ya sita. Kwa kuzingatia kuwa sekta ya elimu ndiyo inazalisha wataalamu mbalimbali ambao ndio nguvu kazi ya kuwezesha kufanikisha malengo yetu ya maendeleo tuliyojiwekea. Nimesikia na kuipokea risala mliyowasilisha ambayo imeainisha mafanikio yaliyopatikana, changamoto zilizopo na muhimu zaidi, mmetoa maoni na ushauri wa namna bora ya kutatua changamoto hizo. Napenda nitumie mkutano huu kuhakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inayo dhamira ya dhati ya kuendelea kuboresha maslahi na kuhakikisha watumishi wa umma mkiwemo walimu mnapata haki na stahiki zenu ili kuongeza uwajibikaji na utendaji. Hii ndiyo sababu ndani ya miaka miwili tumeweza kupandisha vyeo, kubadilisha kada na kulipa kiasi kikubwa cha malimbikizo ya mishahara ya walimu kama mlivyoeleza wenyewe katika risala yenu, ambapo katika kipindi cha miaka miwili jumla ya walimu 161,438 wamepandishwa vyeo na walimu 15,160 wamebadilishiwa vyeo baada ya kujiendeleza kielimu. Kadhalika, serikali pia imeanzisha mifumo ya kielektroniki, yaani mfumo wa ukusanyaji madeni yasiyo ya mishahara pamoja na mfumo wa pamoja wa taarifa za kiutumishi na mishahara ambayo tunaamini itasaidia kwa kiasi kikubwa kushughulikia na kuondoa tatizo la madeni na pia kurahisisha Upandishwaji wa vyeo kwa wakati. Nafahamu zoezi la kulipa madeni na kupandishwa vyeo ni endelevu. Hivyo nawasihi kuwa na uvumilivu na kuiamini serikali yenu kuwa ina nia njema ya kuona kwamba malimbikizo yote ya watumishi yanalipwa kama wanavyostahili na wanaostahili kupanda vyeo pia nao wanapanda. Na kama ambavyo mmeeleza hata katika risala yenu, tayari serikali imekwisha lipa madeni ya walimu 88,297 yenye thamani ya shilingi bilioni 117 milioni 699 laki 892 na 288. Lakini pamoja na hatua hizo ambazo serikali imefanya katika hili na kuagiza Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuhakikisha mnatoa kipaumbele kwa walimu ambao wanakaribia umri wa kustaafu. Na waagiza wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha wanakamilisha taratibu za kuwalipa walimu madai yao ya mishahara na yasiyo ya mishahara haraka iwezekanavyo. Aidha, wapo walimu wengi ambao tayari wameshastaafu na wanahangaika kufuatilia madai yao mbalimbali kwenye halmashauri, na kila siku wanapigwa danadana, njoo leo, njoo kesho, njoo mwezi ujao na kadhalika. Hili kwa kweli hapana. Narudia tena, hapana. Walipeni madai yao yote ambayo ni halali kabla ya kustaafu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, fuatilia hili, wasimamieni ipasavyo wakurugenzi wa halmashauri. Na hapa samahani, naomba mniwie radhi, maana sasa ukiwa na kofia mbili ndio shida. Naomba nirudi kwenye nafasi yangu kama waziri mwenye dhamana ya kazi. Na mimi hapa niseme kwamba nimepokea maagizo haya ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nimeyapokea kwa uzito huo huo kama ambavyo nimeyasoma. Na naomba niseme mbele yenu kwamba maagizo haya tayari, wakati napitia hiyo hotuba nilivyofikia kwenye hiki kipengele, tayari nimeshamwagiza mkurugenzi wangu aniandikie barua leo leo, ninayashusha kwa maandishi kwa mawaziri wote wanaohusika wajipange kuyatekeleza. Na naomba nimwahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama ambavyo amenitaja na nimejisoma, nitasimamia kikamilifu kama alivyoagiza. Sasa naomba nirudi kwenye nafasi ya makamu, naendelea kusoma hotuba kama ilivyo. Walimu oye! Walimu safi! Hapa naendelea kusoma kama ilivyo, kwa sababu lazima nitofautishe naye achomeka na anayosema, si ndio walimu? Walimu tunakuwa na utaratibu, kwa hiyo nazingatia andalio la somo na mengineyo. Walimu oye! Naomba niendelee kusoma hotuba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ndugu walimu, hivi sasa hali ya uchumi duniani kote imeshuka kufuatia janga la Uviko 19 na athari zinazotokana na vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraini. Hata hivyo, pamoja na hali hii, Mheshimiwa Rais kama alivyoahidi ameongeza mishahara ili kuwezesha watumishi wa umma mkiwemo walimu kujikimu kupata mahitaji yenu ya msingi. Bajeti ya mishahara ya mwaka 2022/23 ina ongezeko la shilingi trilioni 1.59 sawa na asilimia 19.51 ukilinganisha na bajeti ya mishahara ya mwaka 2021/22. Hali kadhalika, serikali imeendelea kutoa fursa za ajira kwa walimu ili kuweza kukabiliana na changamoto ya upungufu wa walimu katika shule zetu hapa nchini.
Ili kukabiliana na upungufu huo, serikali ya awamu ya sita imeshatoa kibali cha kuajiri walimu 16,749, ambapo walimu 8,949 ni wa shule za msingi na walimu 7,800 ni wa shule za sekondari. Na zoezi hili ni endelevu. Serikali itaendelea kukabiliana na upungufu huo wa walimu. Sambamba na kutoa ajira, serikali pia inaendelea na juhudi za kuongeza nyumba za makazi, kwani tunatambua kuwa makazi bora kwa walimu ni chachu ya kuongeza tija na ufanisi na pia yanaleta heshima na staha kwa mtumishi. Ni katika muktadha huu, katika bajeti ya mwaka 2022/23 shilingi bilioni 55.57 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 809 za walimu zenye uwezo wa kuchukua familia 1916. Kati ya nyumba hizo, nyumba 298 ni za walimu wa shule za msingi na 511 ni walimu wa sekondari. Kama mlivyoeleza kwenye risala yenu, 78% ya walimu hawana nyumba. Hivyo niwahakikishie serikali itaendelea kufanyia kazi changamoto hii kwa awamu. Aidha, nimelipokea wazo lenu mliloliwasilisha katika risala yenu na ninamwagiza Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI na Waziri wa Ardhi kupitia Shirika la Nyumba Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi kujadili swala hilo na kuweka utaratibu wa kuwapimia na kuwakopesha ardhi au nyumba walimu wanaokidhi vigezo. Naamini linawezekana. Nilipotembelea mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpimbwe, nimeona wanatumia utaratibu huo bila matatizo yoyote. Ndugu walimu, serikali inatambua kuwa changamoto kwenye sekta ya elimu bado ni nyingi, lakini kupitia hadhara hii napenda kuhakikishia kuwa serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi pamoja na wadau wa sekta ya elimu tutaendelea kubuni mbinu mbalimbali na kuboresha mazingira ya kufundisha pamoja na maslahi ya walimu kwa ujumla. Aidha, Tume ya Utumishi wa Walimu itaendelea kushirikiana na wadau husika kujadili masuala mbalimbali yanayohusu utumishi wa walimu na kutafuta ufumbuzi wa pamoja ili kuwa na matokeo chanya katika kuwahudumia walimu hapa nchini. Napenda nitumie fursa hii kupongeza Chama cha Walimu Tanzania kwa kuanzisha miradi ya elimu, ambapo kupitia miradi hii walimu pamoja na wanafunzi wanawezeshwa. Kupitia miradi hii walimu pamoja na wanafunzi wameweza kufaidika. Serikali itaendelea kuunga mkono juhudi hizi za Chama cha Walimu Tanzania kuwezesha walimu kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa walimu na utumishi wa umma. Aidha, nawapongeza wale wote wanaozingatia suala la elimu ya uhifadhi wa mazingira kwa vitendo kwa kujihusisha na shughuli za upandaji wa miti na kuhakikisha usafi wa mazingira. Waheshimiwa viongozi, ndugu walimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kabla sijahitimisha hotuba yangu, kuna mambo muhimu yanayohusu walimu ambayo ningependa kuyazungumza kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, kama mnavyofahamu, serikali iko kwenye mchakato wa kuboresha na kupitia mitaala ya elimu ya awali na msingi ili kuboresha elimu yetu hapa nchini kwa kuzingatia mabadiliko makubwa na haraka yanayoendelea duniani katika zama hizi za teknolojia ya kidijitali. Napenda nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa mchakato wa kupitia na kuboresha mitaala ya elimu itashirikisha wadau wote, hususani wa walimu. Waziri wa Elimu ahakikishe hili linafanyika kwa upande wa walimu. Wawasihi Nawasihi mtumie weledi na utaalamu wenu kushiriki kwa dhati katika zoezi hili la maboresho ya elimu ili sote twende pamoja. Ni matarajio ya serikali kuwa mtatumia mkutano huu pia kujiandaa kutoa mawazo yenu kwa uwazi ili tuweze kupata mitaala ambayo itakuwa na uhalisia kwa mazingira ya sasa ya sayansi na teknolojia. Jambo la pili ni kuhusu kujiendeleza kielimu. Nadhani nyote ni mashahidi kuwa ulimwengu umebadilika kutokana na mapinduzi makubwa ya sayansi na teknolojia. Namna ya ufundishaji imebadilika na pia siku hizi wanafunzi wanaoelewa mpana zaidi kutokana na utandawazi. Hivyo ninyi kama walimu hamna budi kujiendeleza kielimu ili muweze kuendana na kasi hii ya mabadiliko. Karne hii si ya kufundisha kwa uzoefu peke yake. Lazima mjiendeleze kielimu kupata maarifa mapya ya kufundishia na kujiendeleza kitaaluma. Napenda kuwasisitiza walimu wote kutumia fursa zilizopo kama Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na nyingine zilizopo za kujinoa zaidi na zaidi. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Elimu ifuatilie kuwezesha mafunzo endelevu kazini. Jambo la tatu, miaka ya hivi karibuni kumeendelea kutokea kesi nyingi za unyanyasaji wa kingono na mimba za utotoni kwa wanafunzi na nyingine zinasababishwa na baadhi ya walimu. Inasikitisha sana kuona baadhi ya walimu maadili yao, naomba nirudie, inasikitisha sana kuona maadili ya baadhi ya walimu yamemomonyoka kwa kiasi kikubwa. Hali hii inayotisha usalama wa watoto wetu katika mikono. Hali hii inatishia usalama wa watoto wetu katika mikono ya baadhi ya walimu ambao wana mmomonyoko wa maadili. Aidha, vitendo vingi vya kikatili vinaendelea kufanyika kwa sababu baadhi ya wazazi na walezi hawaongei na watoto wao. Ninawasihi sana walimu mtusaidie kuongea na watoto wetu huko shuleni. Ninyi walimu mnatumia muda mwingi sana na watoto, pengine kuliko hata wazazi wao, na hivyo mnayo nafasi ya kipekee kugundua kama kuna tatizo. Aidha, naamini huko shuleni mnajua na mnafahamiana, na hivyo msikae kimya au kulindana pale tunapoona wenzetu wanashiriki katika vitendo hivi haramu. Tusiwe sehemu ya tatizo. Ni muhimu walimu muwe mstari wa mbele kufichua haya maovu bila woga wala aibu. Watoto wetu wanapaswa kulelewa na jamii nzima, na kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha kuwa watoto wanakuwa katika mazingira salama. Kupitia mkutano huu wa chama chenu hiki cha walimu, natoa onyo kali kwa walimu wachache wenye tabia hizi mbaya ambazo zinachafua sana sura ya walimu katika jamii. Serikali itaendelea kuwashughulikia walimu wenye mwenendo mbaya kama wahalifu na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Jambo la nne ni kuhusu kuvuja kwa mitihani. Wachache wenu mmekuwa na tabia isiyofaa ya kushiriki katika kuvujisha na kusambaza mitihani kwa wanafunzi kwa maslahi yenu binafsi au kwa lengo la kupandisha hadhi ya shule ili ionekane ina ufaulu mzuri. Napenda nitumie hadhara hii kuwaonya walimu wa namna hii kuacha tabia hii na badala yake wafanye kazi yao kwa weledi na ubunifu ili kuwasaidia wanafunzi kupata maarifa na hivyo kuwawezesha kufaulu vizuri katika mitihani yao. Nawaagiza pia TAKUKURU na Jeshi la Polisi kuchunguza matukio yote ya aina hii na kuwafikisha wahusika wote kwenye vyombo kwenye mkono wa sheria. Jambo la tano, napenda kuwakumbusha walimu kuacha tabia ya kutoa adhabu za kufedhehesha wanafunzi. Tumeshasikia kesi nyingi ambapo walimu wanapiga wanafunzi, kuvunja viungo na wakati mwingine kusababisha vifo. Serikali imeshatoa waraka kuhusu adhabu ya viboko na kuweka mwongozo wa namna adhabu hiyo inavyopaswa kutolewa. Aidha, tumeshuhudia pia katika shule nyingine watoto wanapewa adhabu kali kama kulima mashamba makubwa, kung'oa visiki na kadhalika. Napenda niwakumbushe walimu kuacha kutoa adhabu hizo kwa kumkomoa na kumuumiza mwanafunzi, na badala yake mjielekeze kumfundisha mwanafunzi na kumrekebisha tabia. Jambo la sita na la mwisho. Jambo la sita na la mwisho. Nimepewa taarifa kuwa ndani ya Chama cha Walimu Tanzania kuna tatizo kubwa la makundi. Kwenye hili niseme bila kupepesa macho, serikali hatutavumilia hili liendelee. Kwa kuwa walimu ni kioo cha jamii, hatutegemei mfanye mambo ambayo yataenda kinyume na maslahi ya umoja wenu. Kama kuna hoja za msingi, ni vyema hoja hizo ziwasilishwe kwenye ngazi husika na kujadiliwa kama sheria na taratibu za chama zinavyoelekezwa. Makundi hayajengi. Makundi yanafanya mshindo kutetea maslahi ya walimu, na badala yake mnatetea maslahi binafsi. Ninawasisitiza mtumie mkutano huu kurekebisha tofauti zenu. Ni matarajio ya serikali kuwa hatutasikia, narudia, hatutasikia ugomvi wowote ndani ya siku mbili mtakazokuwa hapa Dodoma. Na hapa naomba tena nivunje itifaki, niondoke kama makamu wa rais na mimi nizungumze kama waziri ambaye nimepewa dhamana ya kuwasimamia na kuwalea walimu. Oye! Naomba leo tu, siku nyingine nadhani makamu wa rais labda akiwa anawakilishwa na mtu mwingine, kwa sababu inakuwa ni vigumu kujivua gamba. Kwa hiyo naomba mniwie radhi hapa, naomba na mimi nizungumze kidogo. Mimi kama waziri mwenye dhamana nimepokea maelekezo haya ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa uzito huo huo kama ambavyo nimeyasoma. Na mimi naomba niseme kwamba nitayasimamia kikamilifu maagizo haya, na kwa sababu amesema hatarajii ndani ya siku mbili hizi, ina maana ananipa kwamba pamoja na kwamba baada ya hapa natoka, lakini kwa namna nyingine nitaendelea kuwa na nyinyi ili nijue kinachoendelea, ili kile ambacho amesema hatarajii basi na iwe hivyo. Kwa kweli naomba niseme, walimu nyie ndio walezi katika taifa letu. Walimu nyie ndio chachu ya maarifa katika jamii. Walimu ndio tunaowategemea katika kujenga uzalendo na maadili mema katika taifa letu, kwa watoto wetu, kwa vijana wetu wanaojenga maadili mema na uzalendo ni walimu. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu sana walimu ambao ndio wametufikisha wote hapa tulioko wote humu kwenye ukumbi, tusingekuwa hapa bila walimu. Alafu leo hii tusikie walimu wanafanya ya ajabu. Hata mkirudi huko mashuleni wanafunzi wenu watawashangaa. Kwa hiyo hicho anachosema makamu wa rais kwamba atarajii, na mimi nasema kwa herufi kubwa, sitarajii kuona kwamba walimu Ambao ndio kioo cha jamii, walimu ambao ndio wenye weledi, walimu ambao katika watumishi wa umma ndio wenye nidhamu ya hali ya juu, ndio wako katika mstari wa mbele kushirikiana na serikali katika kutoa ushauri mbalimbali, lakini na katika shughuli za kitaifa. Tumeona mazoezi yote muhimu kama sensa ya watu na makazi. Walimu kila siku ndio uwe mstari wa mbele, alafu leo mfanye nini? Sitarajii hata kidogo. Sitarajii hata kidogo. Yaani ifike leo kwenye kikao hiki walimu mshinde kujadiliana, walimu mshinde kufikia mwafaka kwa kutumia taratibu zenu, kwa kutumia kanuni zenu. Narudia kusema sitarajii hata kidogo. Na bahati nzuri mimi ni mwalimu mwenzenu, mimi nimekuwa na nyie, nimefanya kazi na nyie walimu jamani. Kuna wakati mwingine watu wanasema Ndalichako jembe. Hapana, walimu nyie, niseme kama mimi nina heshima kwa taifa hili ni kwa sababu yenu nyinyi walimu. Kama Ndalichako ana heshima katika taifa hili ni kwa sababu ya walimu. Nikiwa katika sekta ya walimu, walimu mmenipa heshima kubwa sana, mmenipa ushirikiano mkubwa katika kutekeleza majukumu yenu. Sifa nilizokuwa napata kufanikisha majukumu yangu ni kwa sababu ninyi mlikuwa mnajitambua, mlikuwa mnatekeleza majukumu, lakini mimi kwa sababu ni msimamizi wa sekta, mkifanya nyinyi vizuri, wanasema Ndalichako anafanya vizuri. Kwa hiyo naomba sana heshima hiyo ambayo naitambua na weledi huu ambao nautambua, msije mkabadilika kwa sababu sasa niko kwenye wizara tofauti, tukaenda tofauti. Mimi ni mwenzenu, tumekuwa pamoja na tumefanya kazi pamoja, lakini mkibadilika pia mnanifahamu. Mimi ni rafiki yenu mkubwa, ni mwalimu mwenzenu, lakini naomba sana sana tuendelee kufanya kazi kwa kuangalia sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo ndugu walimu, niliomba radhi hapa, nimechomeka kidogo kama waziri mwenye dhamana ambaye nawasimamia. Naomba nimalizie hotuba ya makamu wa rais. Walimu oye! Walimu safi! Mheshimiwa makamu wa rais aliyetuagiza utulivu oye! Rais wetu Samia Suluhu anayesisitiza maridhiano oye! Walimu, mmenielewa mjanielewa? Mmenielewa mjanielewa? Mtazingatia mzingatii? Nawaomba sana, kama kuna vitu kama nilivyosema, milango yangu iko wazi wakati wowote, na sidhani kama tukikaa pamoja vichwa vyote hivi kutakuwa na gumu ambalo linashindikana. Nawasihi sana na ninaomba niendelee na hotuba ya makamu wa rais. Waheshimiwa viongozi, ndugu walimu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kuwakumbusha kuwa ni lazima kuwa tayari na kuendelea kujadiliana na kushauriana namna bora ya kutekeleza masuala ya msingi yanayohusu haki, maslahi na maendeleo ya walimu na sekta ya elimu nchini kwa ujumla wake. Vile vile, katika kuendeleza mshikamano na mashauriano, hamna budi kutumia vyombo vya majadiliano kupitia shirikisho lenu la vyama vya wafanyakazi Tanzania kuwasilisha hoja zenu ili zijadiliwe kwa uwazi. Na ninamshukuru naibu katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi kwa maelezo vizuri, na yeye pia haya ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais ameyasema kwenye hotuba yake aliwasisitiza. Kwa hiyo hapa na mimi nayapigia tena mstari ili mtambue pia mna wajibu chini ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Amesisitiza swala la amani na utulivu katika vyama vya wafanyakazi, na hapa unaendelea kuagizwa na Makamu wa Rais shirikisho la vyama vya wafanyakazi kuendelea kuhakikisha kwamba mnawasilisha hoja zenu ili zijadiliwe kwa uwazi, ukweli na uhalisia, na kufikia mwafaka kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa kupitia ushirikiano na mahusiano mema miongoni mwa wadau wote, ndipo tutaweza kutatua kwa pamoja mambo ambayo pengine yanaonekana kuwa magumu. Aidha, niwasihi sana kuendelea kutumia chama hiki kuwa Chombo muhimu katika kuhakikisha walimu wanatekeleza majukumu yao kwa nidhamu, maadili na weledi mkubwa, na pia kushauri serikali namna bora ya kuhakikisha maslahi na haki za walimu zinazingatiwa. Napenda kuwakumbusha kuwa madai ya haki lazima yaendane na kutimiza wajibu. Kadhalika, kwa kutumia katiba yenu niwakumbushe kuhakikisha mnatoa huduma stahiki kwa wanachama wenu ambao ndio wenye chama hiki. Mwisho, napenda kumalizia kwa kuwatakia kila laheri katika mkutano wenu mkuu, na nina imani mtafanya maamuzi ya haki na kupanga maendeleo ya chama chenu. Aidha, napenda kuhakikishia kuwa salamu zenu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan nimezipokea na nitazifikisha kama mlivyowasilisha. Ninawatakia walimu wote nchini Tanzania heri ya Krismasi na mwaka mpya 2023. Baada ya kusema hayo, ninapenda kutamka kuwa mkutano huu wa nusu muhula wa Chama cha Walimu Tanzania umefunguliwa rasmi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.